After we finished transacting each and every transaction ya kulipa every vendor, nilienda pale kwa tulitoka kwa bank, nikampatia simu yake hivi: "Shosho, this is your phone. I am not going to take this because I've finished everything." Nikampatia simu yake day 27, no account, pin zote alichenjia kwa bank yake. The only money that was remaining, I guess MC Chris is here, MC Xtian. Pesa ilikuwa imebaki peke yake ilikuwa ya Zuri, na kulikuwa na two different invoice. Kuna basi moja ilifaa kuletwa na kuna basi zingine za basi nne. Kuna mtu alikuwa amepromise atalipa hizo basi but hakulipa. What really happened next? I had to take that hiyo mgongo nikakuja hiyo niko hapa hivi. Let me look for it. Just a minute, just a minute, I look for it. Just a minute, just a minute, I look for it. Just a minute, just a minute, just a minute. Just a minute, just a minute, just a minute. Zuri, Zuri bus.
Take your time.
Just a minute, just a minute. Just a minute, just a minute, I look for it. It was Zuri. Walisahau kuweka basi yao moja hapo. Hiyo pesa ilikuwa 15,000. Nikaambia Shosho, huyu kijana atakuja kukatwa pesa kwa hiyo pesa yake ya mshahara. Nini mbaya tusikuje tu tumlipe pesa. Hii pesa nilikuwa nimechanga ni ya matanga ya Brian Chira. What else mimi nitakuja imagine kwa 7.4 million zimebaki, ukitoa 15,000 ulipe, na hii pesa nilikuwa na changa ilikuwa ya matanga, ili nitabaki kidogo ndio ilikuwa ya kujenga nini, ya kujenga nyumba yake. What will it gain? Yani uta lose nini kutoa only 15,000 from the 7.2 million? What will you lose? Shosho akakataa, haezi lifanya nini, haezi lipa hiyo pesa, si ndio? Mwenyewe alikataa. So mimi singemforce, nikasema hivi, I will try mi mwenyewe nikuje nifanye nini, nione kama nitakuja kupata nini, kupata pesa nilipe hii ni. What else could I do as a person? Mbona anaanza kusema mimi ati tuliwachia madeni? Madeni gani tulimwachia yeye kulipa? Na pesa zote after we finished transacting each and every transaction ya kulipa every vendor, nilienda pale kwa tulitoka kwa bank, nikampatia simu yake hivi: "Shosho, this is your phone. I am not going to take this because I've finished everything." Nikampatia simu yake day 27, no account, pin zote alichenjia kwa bank yake pale, pin za M-Pesa, simu zake zote yako. Mimi sasa ukiniuliza simu ya Shosho, sijaishika simu ya Shosho since tuachane na day 27 after tumemaliza ku hand over everything. The only thing that ilikuwa inafanya lazima nimalize kulipa, ilikuwa lazima nilipe each and every vendor. I had to pay each and every vendor first so that after paying each and every vendor, that is when I'm going to hand over, because Shosho was not going to do that. And that is what I did. I handed over the phone. I've not been with the phone. Simu ya Shosho, Shosho alikuwa na line ingine. The number tulikuwa tunatumia kwa M-Pesa ilikuwa ingine. Namba ya Shosho yake yeye mwenyewe anajua ako nayo. Na hii namba ingine yenye tulikuwa tunachangisha pesa kwa watu wa diaspora ilikuwa namba yake ingine ni alikuja akafanya nini? Aka replace the line. Now tell me, Shosho alikuwa anapigiwa simu, kama alikuwa anakataa kushika simu, that is not on me. Ye mwenyewe ndo alikuwa anakataa kushika simu juu alikuwa na katululu. The phone that I've been using, hiyo simu, there's somebody called Noni here. He came na huyo msichana ndo alinunua hiyo simu, alinitumia 20,000 na akakuja akafanya nini, akanunua hiyo simu, nikapatia Shosho, nikamwambia Shosho, si ulikuwa unasema simu yake haiwezi sikika vizuri, I'm going to buy this phone. Na simu nikakuja nikamuonyesha, nikamwambia this phone ndio nitakuwa natumia kuchangisha pesa, lakini lazima tuone ni pesa ngapi zimeingia, the accountability, so that every person. MC Chris, vile mlikuwa mnachangisha pesa, si nilikuwa naambia mmechangisha pesa ngapi? Wakina Peter Kio wakikuja wakichangisha pesa, si nilikuwa naambia ni pesa ngapi, ni pesa ngapi zimeingia kwa paybill, ni pesa ngapi zimeingia kwa M-Pesa. Now tell me as Baba Talisha, mimi nikatalie simu yake ya nini na niko na simu yangu?
Okay. So basically wewe hakuna pesa unastahili kutransfer.
I handed over everything on let me, let me, let me, let me, wacha nijibu hapo.
Okay.
I handed everything over on 27th, ndio iko hapa, na pesa nili hand over nayo ndio hizi hapa. After this maze, mimi na end live juu I'm so tired, eh?
Tulia.
I'm so tired. Maswali zingine mtauliza siku ingine, na hiyo siku sijui kama iko. This same day 27th mwezi wa tatu 2024 ndo nilikenda nika hand over pesa ziliingia, zilibaki kwa account ndo hizi hapa.
Mnaziona vizuri? Msikuje tena kuniuliza ni pesa ngapi zilikuwa kwa account. Pesa zilikuwa kwa account zilibaki ni 7,411,750. That is the money niliachia shosho. Anything zenye zimebaki kwa account sahi, endeni sasa muulize shosho ni pesa ngapi ako nazo sahi.
Okay.
Am I clear from there?
Baba T, Baba T.